Kwa hiyo
Kwa hiyo nini Jay? Wewe tunaona Jumatatu bana, subiri hapa hapa.
Unataka kuniambia weekend yote hii itapita bila mimi kuonana na wewe?
Mimi mwenzio babangu kila weekend hataki nishinde mtaani. Huwa ananipeleka viwanja ku have fun. Si wanakwambia maisha yangu ni daraja la juu kidogo, wewe umesahau Jay?
Ah, ushaanza habari zako za kujisifia sifia.
Sijisifii mpenzi, hiyo ndo hali halisi. Sikia, labda tufanye hivi. Jumatatu mimi nitadoji vipindi. Badala ya kwenda shule nitakuja kwako. Tutakaa wote mpaka mida kama hii. Hapo vipi?
Hapo fresh. Itakuwa unyama sana mampenzi.
Aya, niachie mkono basi. Sioni kama umeshika serikali kwenye pembe. Yaani umeishika?
Nikuelekeze basi nyumbani ili hiyo Jumatatu uje moja kwa moja.
Acha niwahi Jay. Hiyo siku ikifika nitakupigia simu utanielekeza. Nitakuja tutaenjoy, kisha bidabida nitatoka magetoni ile kitu halisi. Au vipi baby?
Kwa heshima.
Manuva Witchcraft Company.
Ni wataalamu wanaohusika na kutoa uchawi na kufukuza majini, vibwengo katika makazi pamoja na biashara za watu.
Ai, Manuva Witchcraft Company.
Pia tunao unga maalum wa kuwalambisha uwanga, wachawi, bizabizabina. Kikubwa sisi tunachofanya ni kuwaambia tu aramba. Aramba tena, aramba tena. Manuva Witchcraft Company ni kampuni kubwa linalohusika na kuwasafisha watu nyota zao, kutoa uchawi, majini na vibwengo. Bei zetu ni nafuu tu, kwa shilingi 10,000 tunakufuata mpaka nyumbani kwako.
Ai.
Tuite tukuhudumie. Sasa twende kule tulipotega vikombola vyetu tukapige hela sasa. Manuva Witchcraft Company ni kampuni kubwa linalohusika na kuwasafisha watu nyota zao.
Samahani, sisi ni maguji kutoka Manuva Witchcraft Company. Majukumu yetu ni kusafisha nyumba na sehemu za biashara zilizofunikwa na nguvu za kichawi ambazo zinazofisha afya na maendeleo ya wakazi wa eneo hilo.
Karibuni sana, niwasaidie nini?
Mtaalamu,
Tumepita hapa, tulikuwa tunapita tunaenda mtaa wa tatu kule, kuna kazi ya shilingi 50,000 tulikuwa tunaenda kuifanya. Kule kuna msukule unatakiwa utolewe, umegoma kutoka nyuma ya mlango. Sasa wakati tunafika hapa ndo bluetooth zangu zikaconnect, zikasearch, zikaconnect na device hapa, inaonekana kabisa kuna kitu kibaya kimefukiwa na hakitaki maendeleo ya nyinyi wote mnaoishi hapa.
kitu chenyewe kinanyonya damu za wakazi wa nyumba hii. Ndio maana humu ndani kutwa mnasikia kizunguzungu pale jua linapokuwa kali.
Ni kweli kabisa.
Pia kitu hicho kimetaga mayai katika kila tumbo la mkazi wa humu ndani, na ndio maana kila ikifika saa 7 mchana kuelekea saa 8 matumbo ya watu yanaanza kuunguruma na kukwangua bila mpango wote tu. Kwa kwa kwa.
Jamani, mmejuaje? Hata hiyo pia ni kweli.
Sasa ndugu yangu, tukaona tusikimbilie kwanza kazi ya 50,000 wakati kuna kazi ya 10,000 hapa inatuita.
Naam, sasa kama upo tayari, tunaomba hiyo pesa na ruhusa yako ili tuweze kuking'oa hicho kitu kinachowasumbua na kuwanyima usingizi humu ndani.
Tusaidieni jamani. Shida ni 10,000 tu, 10,000 hii hapa. Maanake tusizidi kuumia sana.
Usijali, limeisha hilo. Mtaalamu, mtafute mtafute.
Mtafuta kucheza naye, tafute mtafute, tafuta kucheza naye, tafute mtafute, tafuta kucheza naye, tafute mtafute, tafuta kucheza naye. Mizimu ya kikeni, mizimu ya kiumeni, mizimu ya Uzaramuni, mizimu ya Sumbawanga, mizimu ya kusini, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, mlima Mvomero, mlima Everest, mizimu yote kutoka bara na visiwani, pwani na mlima. Tunaomba jamani, mtusaidie tuweza kuweza kuzindua na kukichomoa kile ambacho kimefichwa hapa. Afya za wahusika zinadhoofika, afya zao zinakuwa mbovu, maisha yao yanakuwa magumu, pesa hazikai mifukoni. Jamani, tunaomba mtutolee hilo dude. Kuna chuma ulete limewekwa hapa. Wakulu wa kukaya, tunaomba mtuoneshe, mtuangazie jamani, mtuangazie. Tunahitaji mwanga wenu, tunahitaji kuona hiki kitu kimefichwa wapi, kimevundikwa wapi. Tunataka tuokoe maisha ya watu jamani. Wakulu, wakulu,
Jesus.
Tambika we mtoto, tambika, tambika, tambika. Nakiona kabisa nakaribia kukinasa. Tambika bibie. Mwaga hapa. Mwaga hapa, nahisi kabisa. Pandu, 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 ela michuzi, pandu, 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 konogela kurumagira, pandu, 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 konogela michuzi, pandu, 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 konogela kurumagira. Wakulu, mnioneshe, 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 mnioneshe kilipo, mnioneshe kilipo. Mkilete. Mkilete wakulu, mkilete. Ai, ai, mwaga. Shika. Pandu, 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 konogela michuzi. Pandu, pandu, konogela kurumagira. Ai. Ah. Mwagia poza hiyo, mwaga poza hiyo. Na ni bonge la skadi.
Humu ndani mlikuwa mmemalizwa nyie. Skadi skadi aswa. Ah! I say. Jamani, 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 msiache kweli kufanya matambiko katika makazi yenu. Skadi lote hili jamani, mlikuwa mmebebeshwa nyie. Na mlikuwa mnaishije humu ndani, mnapataje usingizi? Zigo la maana, tizama zigo lilivyokuwa la maana. Yaani kombola kama hili nakumbuka lilionekana mara ya mwisho mwaka 1972 kwenye vita ya Kagera kule alipoingia Idi Amin Dada na kung'ang'ania ule ukanda wetu ule wa Kagera. Yule bwana alikuwa hataki kutoka mle, kang'ang'ania hataki kutoka, kang'ang'ania, tukawa tunajiuliza shida nini? Basi tukaitwa magwiji wa pande zote na kwambia wabala, pwani, mlimani na visiwani. Tumeenda tumehangaika pale, watu wamehangaika, wamehangaika, yule bwana hatoki. Ndio mimi nikatokeza pale Chomwa. Nikaangaza, nikaangaza, nikajiuliza shida nini, nikaona hapa kuna kitu hakipo sawa. Nikaanza kupekua, nilichimbua na kwambia ile ardhi ya Kagera. Sitani hivyo. Ardhi ya Kagera nimeichimbua ile kuanzia ncha mpaka kwenye kichwa, yani mwanzo mwisho nimeichimbua, chimbu chichimbu chichimbu kama fungo, nakwambia chichimbu chichimbu, ndo nakuja kulichomoa ili dude ardhini. Chomwa lilikuwa futi 12. Hey. Sasa ndugu yangu, hili swala tayari limeshakuisha. Kwa hivyo kilichobaki hapa sisi wacha twende tukaendelea na majukumu mengine, ili dubwasha utuachie, tutaenda kulichoma wenyewe mbele ya safari.
Sawa, nashukuru sana.
Tuondoke binti yangu.
Sasa mtaalamu, vipi kuhusiana na mayai yaliyoko huku matumboni mwetu?
Hayo yaacheni tu, muda ukifika atajitotoa yenyewe.
Ila baba nawe fiksi. Hata kunguruma matumbo si njaa.
Waswahili wanasema hivi, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.
Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao.